Awali utakumbuka nilikujulisha kwamba kuhusiana na taarifa ya siku ya mashujaa hapa Tanzania kwamba tulizungumza na kanali mstaafu Patrick Wairanga ambaye yeye ni miongoni mwa wanajeshi waliopigana vita hivyo vya Kagera, na nilitamani kujua tu mambo yalivyokuwa huko, lakini kwanza tukamuuliza anapata hisia gani inapofika siku kama hivi leo. Wewe binafsi kuna siku yoyote uliwahi kujutia ukatumbukia kwenye hii vita ukaona ugumu kabisa, siku iliyokuwa ngumu kwako kabisa, pengine unakumbuka chochote utusimulie?
Siku ngumu kwangu ni ile siku tulipoteza vijana wetu 28 katika uelekeo wa magharibi pale Lake Nakivale, ambapo tuliwekewa ambush na adui. Kwa ghafla tulikuwa tunaondoka alfajiri asubuhi sana. Sasa mwenzetu akatushtukiza kiasi kwamba kulia kwetu kulikuwa na ziwa, kushoto kwetu kulikuwa ni mlima, mbele yetu kulikuwa ni mlima mrefu, tulikuwa tunapita kwa upenyo kadogo sana. Sasa hali hiyo tulilazimika sasa kupambana naye kufa na kupona kuanzia ile alfajiri saa 11 mpaka majira ya saa 12 giza ilivyoanza kuingia. Na hapo ndipo tulipoteza vijana wetu 28, na ikabidi tutumie vifaru vyetu, mizinga yetu tuliyokuwa nayo katika kumwafifisha mpaka aliporudi nyuma, na sisi tukapata bahati ya kusonga mbele.
Kanali, kila unapokuwa vitani kila siku ni ngumu, pengine nini kilikuwa kikikusukuma ambacho kinakupa morali kwamba acha uendelee kuendelea na vita kwenye mapambano?
Kwa kweli kinachomsukuma askari ni makamanda wenyewe tuliokuwa nao, walikuwa bega kwa bega na sisi makamanda wadogo na wale askari wa chini. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lilitufanya tuwe na hamasa zaidi, manake hatukuwa na ubaguzi wowote, tulifanya kazi kwa pamoja na kwa kushirikiana, na ndio maana tukapata ushindi.
Kwa shughuli mlioifanya na ushujaa huo unaoelezwa na imekuwa kila mwaka sasa watu mnaenziwa pamoja na mashujaa wengine, unaona shughuli hii ina thamani sawa na vile shughuli mlioifanya? Mnaona heshima kweli mnaipata?
Heshima tunaipata kwa sababu nini? Kwa sababu mwitikio wa wananchi na kuitambua siku ya leo unaonekana pale tunaposhirikiana katika vitendo vile, kama vile kufanya kazi kwa pamoja, kuwa pamoja katika kushirikiana, kama vile leo tunafanya usafi na viongozi mbalimbali wa ngazi za juu na pamoja na
Na hebu tuambie sasa, tumezoea mara nyingine tukisikia wastaafu kama wale iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na wengine wa taasisi mbalimbali hapa nchini wakilalamikia mambo yao ya mafao na vitu kama hivi. Kuna nyinyi wastaafu kwenye upande wa jeshi, wapiganaji mashujaa, hatusijawahi kusikia lolote hili. Ndio kusema mambo yenu yako vizuri sana.
Hayako mabaya kwa sababu kile kilichopo tunakiona. Kwa hiyo hatuwezi kudai kitu ambacho hatukioni. Kwa hiyo sasa kulingana na taifa linavyoweza kutuwekea mafao yetu vizuri na kile kinachopatikana ndicho hicho hicho kinachotusaidia. Lakini kwa kweli ni kwamba tunakwenda kulingana na hali ya taifa, sio kwamba tuweze kulalamika sijui nini na nini. Taifa tunalielewa jinsi hali yake ilivyo kiuchumi. Kwa hiyo na sisi lazima tukubali hivi hali ilivyo.